Kundi la Houthi la nchini Yemen limesema kuwa limefanya mashambulizi mengi ya ndege zisizo na rubani katika eneo la kati na kusini mwa Israel, likiwemo shambulio la pamoja na kundi la kijeshi la Iran na Iraq. Katika taarifa ya Wahouthi ilisema kwamba tulifanya operesheni ya pamoja na Islamic Resistance ya Iraq katika shabaha muhimu za Israel katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu kusini mwa Palestina kwa kutumia ndege kadhaa zisizo na rubani, msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree alisema kwenye mtandao wa kijamii. Aliongeza kuwa pia tulianzisha operesheni muhimu ya ndege zisizo na rubani kulenga eneo la jeshi la Israel huko Jaffa inayokaliwa kwa mabavu. Tangazo hilo limekuja siku moja baada ya Wahouthi kutekeleza operesheni tatu za kijeshi dhidi ya maeneo ya Israel sambamba na mashambulizi ya anga ya Israel katika miji ya Sanaa na Al-Hudaida nchini Yemen. Ingawa hakuna kundi la Islamic Resistance la Iraq au Israel lililotoa maoni yake kuhusu mashambulizi hayo, Saree anadai kuwa operesheni hizo zilifanikiwa kufikia malengo aliyokusudia. Katika kuonyesha mshikamano wa ukanda wa Gaza ambao unakabiliwa na mashambulizi makubwa ya Israel, Wahouthi wamekuwa wakilenga meli na mizigo za Israel katika Bahari Nyekundu na zile zinazoelekea Tel Aviv kwa makombora na ndege zisizo na rubani na kufanya mashambulizi dhidi ya Israel. Kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2024, muungano unaoongozwa na Marekani ulifanya mashambulizi ya anga kwenye maeneo ya Houthi katika baadhi ya maeneo ya Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya kundi hilo dhidi ya meli katika Bandari Nyekundu ya Ghuba ya Aden. Huku Washington na London zikiingilia kati na mivutano ikiongezeka, Wahouthi walitangaza kwamba wanazichukulia meli zote za Marekani na Uingereza kuwa shabaha za kijeshi. Hatua hii ya Houthi kuweza kulipiza mashambulizi inakuja baada ya siku chache Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutoa taarifa kwamba wameweza kushambulia sehemu za miundombinu ya Wahouthi ikiwemo miundombinu ya umeme, ambapo walifanya hivyo na kusababisha maelfu ya watu nchini Yemen kuweza kukosa umeme. Hatua hiyo imekuja baada ya Wahouthi kuweza kushambulia shule moja iliyoko kusini mwa Israel, na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba waliamua kufanya mashambulizi hayo kuweza kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Wahouthi ambayo yamekuwa wakishambulia meli za Israel katika Bahari Nyekundu. Katika hatua nyingine, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alionya kwamba Wahouthi wasijaribu kufanya mashambulizi Israel, kwani watapata shida ya kuweza kushambuliwa mara saba zaidi. Hatua za viongozi wa Israel kuweza kuonya makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakitishia amani katika taifa la Israel zinakuja kufuatia utawala wa Assad kuweza kuanguka nchini Syria, ambapo inasadikika kwamba nchi ya Iran imekuwa ikitumia waasi mbalimbali au makundi mbalimbali ya dola ya Kiislamu kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel. Wahouthi wanapatikana nchini Yemen, ni moja kati ya waasi ambao wamechukua maeneo makubwa sana nchini Yemen na kujinyakulia maeneo hayo ambayo wamekuwa wakiakalia kimabavu kwa muda mrefu. Wamekuwa ni chachu ya mashambulizi makubwa katika ukanda wa bahari kwa meli ambazo ni za kimagharibi zaidi hadi nchi ya Marekani na nchi ya Uingereza kuweza kuingilia kati kuwashambulia Wahouthi kwenye baadhi ya matukio. Israel imeahidi kupambana na Wahouthi kwa hali yoyote ile ambayo wataendelea kushambulia maeneo ya Israel, hivyo watakuwa na wajibu wa kuweza kujibu mashambulizi wakati wowote ambao watajisikia kufanya mashambulizi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakabiliwa na vitisho vikali kutoka kwa waasi hawa wa nchini Yemen ambao kwa hivi sasa wanazidi kutishia amani ya nchi ya Israel kufuatia mashambulizi yao ambayo yameendelea kwa hivi sasa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwenye hotuba yake fupi aliweza kuizungumza hapo juzi, aliweza kusema kwamba kwa sasa hivi Irani inategemea nguvu ya Wahouthi kuweza kuwasaidia kupata silaha mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuishambulia Israel. Hatua hii inakuja baada ya Hezbollah kuweza kunyoofishwa na vile vile hata Hamas kuweza kunyoofishwa utawala wao wa kimabavu kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi kila siku nchini Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliweza kusema kwamba sasa hivi Wahouthi walichobakisha wao ni kuweza kuishambulia Israel. Ikumbuke kuwa Israel kwa hivi sasa imeweza kuchukua baadhi ya maeneo pale nchini Syria kwa ajili ya kuweza kujikinga na utawala wa Iran kuweza kutoa sapoti kwa baadhi ya makundi ya waasi ambayo yanaweza kaibuka wakati wowote, ikiwa sasa hivi nchi ya Syria iko chini ya HTS ambayo ni kundi la waasi linaloongozwa na Mohamed Al-Sharaa maarufu kama Mohamed Al-Julani. Hatua za Houthi kuweza kushambulia maeneo ya kusini mwa Israel zimesababisha uharibifu katika maeneo hayo, hata kuweza kusababisha baadhi ya raia kuweza kuhama maeneo yao kufuatia mashambulizi ambayo wameyafanya. Taarifa hii haijaweza kuripotiwa na vyombo vya kimagharibi vikubwa duniani kufuatia hatua ambazo zinaendelea kwa hivi sasa kwa Israel kuweza kujipanga kwa ajili ya hatua muhimu zaidi za kuweza kujikinga na vitisho mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Mtazamaji wa ZTV, hatua hii ambayo inaendelea kwa hivi sasa ni kama vile kundi la Houthi kutoka pale nchini Yemen linajiingiza kwenye vita ambavyo sio vya moja kwa moja kama Hamas ambavyo wanapigana na Israel kwa hivi sasa, kwani hatua hii ambayo kundi hili la Houthi linaichukua kuweza kushambulia Israel ni kama vile wanazidisha hasira kwa Israel, kwani wanaweza kufanya mashambulizi makubwa zaidi nchini Yemen. Lakini licha tu ya Israel kufanya mashambulizi, hatua ya Houthi kusema kwamba kila meli ambayo wataiona katika maeneo hayo ya kando kando ya Bahari Nyekundu, wamesema kwamba iwe meli ya Kiingereza au meli ya Kimarekani, basi itakuwa ni shabaha ya kijeshi. Hali hii inaweza ikaibua mashambulizi zaidi kutoka mataifa hayo mawili makubwa ya magharibi yenye nguvu za kijeshi, lakini vile vile hata Israel kuweza kuingilia kati na kupambana na Wahouthi, kwa sababu Israel amekwisha onya kwamba shambulizi lake moja ambalo atafanyiwa basi anaweza kulijibu mara 7 zaidi. Hatua hizi zinaleta hofu zaidi kwa nchi ya Israel kwa hivi sasa, ambayo nayo pia inatakiwa kuweza kujilinda na maadui zake ambao wamekuwa wakiwanyemelea mara kwa mara. Sio tu kwa Israel, hata nchi ambazo zipo karibu na Israel nazo zinapaswa kuweza kujilinda kwa undani wake. Katika taarifa hii tunaona kwamba sio Wahouthi peke yake ambao walishirikiana kuweza kushambulia Israel, lakini vile vile kuna kundi la kijeshi la Iran pamoja na Iraq. Iran na Iraq ni watu ambao wako karibu na wana ushirika mkubwa sana, na ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja ama nyingine. Sasa hatua hii inaweza kuchukuliwa kwa Israel kwamba Iran sasa ameamua kuanza kufanya mashambulizi katika taifa la Israel. Hivyo Israel ilisema kwamba inayo wajibu wa kuweza kujilinda na kuweza kuhakikisha kwamba watu wake wanabaki salama. Lakini vile vile Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alishaonya kwamba pesa ambazo Iran wanazitumia kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel ni vyema zaidi wangewekeza kwenye maendeleo ya nchi yao kwa ajili ya kusaidia wananchi wa taifa la Iran, ila wasitumie kwa ajili ya kuweza kupambana na Israel. Sasa mtazamaji, endelea kusalia nasi kila siku kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ili ujipatie taarifa zaidi.